Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea.
Welcome, welcome, ladies and gentlemen. Here you will get more real news and more reaction towards our country. Guys, people in Western region wamekasirika zaidi na wanasema no matter what happened, Edwin Sifuna must be on a ballot paper as a presidential candidate comes 2027. No matter what running mate they can choose, Kenya they can choose running mate in different counties, but in president seat they will select or they will choose Edwin Sifuna as a presidential candidate. So guys, watch the video the way people in Western were talking, then I will come for more reaction. But remember to give this video a support of subscribing, like, and even to comment on my YouTube channel. Please guys.
Sifuna ndio huyu anafukuzwa kwa sababu ya nyumba ya ODM sio yake, alikuwa na field yake, alipatia cheo kubwa, lakini nyumba sio yake. Sisi hivi karibuni tunakuja na nyumba yetu na watu wetu, tukisema kainga na ngatawe, ingia kwenye hiyo nyumba muone mabadiliko vile inakuja. Na sisi tumesema wakati wanachagua mwenye anawania kiti cha urais, tutaenda kwenye meza tuseme kwamba sisi kama jamii ya magharibi tuko na idadi watu milioni 6 tunaleta kwa meza. Wewe Kalonzo unaleta ngapi? Matiang'i unaleta ngapi? Nini unaleta ngapi? Tumalizane na hiyo. Twende kwa madigrii. Wewe uko na digrii? Wewe uko na digrii? Wewe uko na digrii, si ndio? Twende kwa mambo mengine. Wewe ni mwoga kidogo. Wewe ama namna gani? Maana taifa la Kenya bandu pepo denyo mundu munara. Yule mwenye atasema kwamba magazeti imeandika kwamba kuna uchafu kwa serikali, kwamba kuna wizi kwa serikali, na wizi unaanzia kule juu kwa president mwenyewe, si ndio? Tunataka president ambaye anapata mamlaka, akishapewa ile katiba na apewe sword, anatoa idhini ya kusema kwamba
Edwin Watenya Sifuna and the broader Linda Mwananchi leadership team. We believe that Senator Sifuna is bold, courageous, young, and accountable to the leadership direction that resonates with the aspiration of so many young Kenyans in this country. Today, as Linda Mwananchi Youth League, we are proudly unveiling Edwin Sifuna Watenya as our preferred presidential candidate in the next year's general election as we begin to build a new political movement that is driven by accountability, constitutionalism, youth inclusion, and people-centered leadership. Members of the press, karibuni. This is Linda Mwananchi Youth League. We have a press statement to read for you. Fellow Kenyans, young Kenyans, members of the press, distinguished leaders, and Mwananchi. Today marks the official launch of Linda Mwananchi Youth League, the official youth wing of the broader Linda Mwananchi movement, a people-centered political movement committed to accountable leadership, constitutional governance, social justice, and transformative politics in Kenya. The Youth League has been formed to mobilize, organize, empower, and amplify the voice of the young people within the broader struggle for accountability and the people-centered leadership in Kenya. This launch comes at a time when millions of young Kenyans continue to face serious economic and social challenges, including unemployment, the high cost of living, overtaxation, uncertainty in education funding, healthcare challenges, and the growing frustration within governance and public accountability systems.
Nyinyi ndio nani?
Sisi tunasimama nyuma ya kijana yenyu Edwin Sifuna kwa Linda Mwananchi, na sisi tunawaomba tutembee pamoja.
We have a formula, we are going to use it. And Edwin Sifuna, sikia vizuri. Edwin, sikia, you have a responsibility like no one else. Vile unaona wale ambao walikutangulia tunakuheshimu, use that respect for two things. What Luhyaland wants is power and development. Finished.
Wakati tunaenda kwa negotiating table, kama ni Sifuna tumeweka mbele, akuwe na watu wake wamesimama nyuma yake. Ama namna gani watu wetu? Watu wengine wote wako united. Hauwezi kwenda kwa meza kama una regional block. Mkisema kwamba hatutoshi, mtuambie sababu ni gani. Na nyinyi mmeona tumejipanga vizuri, mmeona kijana wetu hapa, si ndio? Wakati tunaenda kwa negotiating table, kama ni Sifuna tumeweka mbele, akuwe na watu wake wamesimama nyuma yake. Ama namna gani watu wetu?
Tutatembea na kijana wetu Edwin Sifuna mpaka mwisho, na tunaomba viongozi wote wa hapa Bungoma, viongozi wa hapa Western, wakati ndio huu, yule ambaye hatasimama na kijana wetu Edwin Sifuna, huyo ndiye atakuwa adui wa Waluhya na adui wa Kenya.
Nyinyi kuna watu mnasema nisiongee nao, nitafute marafiki Kenya mzima, tuende Ukambani kesho, tuende Mlima Kenya pia tuombe kura huko. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wale watu ambao wanatudanganya hapa, wanatubeba kama sisi ambao hatujielewi, hiyo muda imeisha. Na ndio maana sisi tunasema hii serikali imefail. Sisi wote tunataka kuunga one term, tunataka kuunga kijana wetu.
Sifuna. Tuko na kijana wetu ambaye anaitwa Edwin Sifuna, seneta wa Nairobi. Yeye amejitokeza na kwa mara ya kwanza kutoka mkoa wa Magharibi na katika taifa la Kenya hatujapata mtu ambaye amepata uungwaji mkono taifa mzima.
Linda Kenya. Linda mwananchi. Linda Kenya. Linda mwananchi. Linda Kenya.
Sifuna. We are going to work with Edwin Sifuna. The only two term that we know is two term toa. Linda mwananchi.
Linda Kenya.
Linda mwananchi.
Linda Kenya.
The only two term that we know is two term pesa.
The so-called number 3 from Bungoma County anasimama akisema Ruto is working and building Bungoma. Where and when? So as people of Bungoma, as people of Trans Nzoia, as people of Vihiga, Busia, Western region kwa ujumla, Wetangula, Ruto, all the Kenya Kwanza regime must go.
Tunasema kwa kauli moja kwamba kwa sababu ya huu uongozi mbaya ambao tunauona hapa Kenya, sisi kama vijana kutoka hapa mkoa wa Magharibi tutaunga mkono Linda Mwananchi ambayo inaongozwa na vijana wetu Edwin Sifuna, Godfrey Osotsi na Caleb Amisi. Sisi nia yetu kubwa ni kulinda wananchi. Linda mwananchi.
Linda Kenya.
Linda mwananchi.
Linda Kenya.
Kabla tuendelee, acha nipe nafasi mwenzangu kutoka Busia.
Kama unatoka eneo la Western na wewe unaenda kusimama kiti yoyote, whether MCA, bunge ama senator, kama uimbi wimbo wa Sifuna nyumbani. Tena ambia Matiang'i, rafiki yako, rafiki yetu, waungane wasimame nyuma ya Sifuna, tuchukue hii kitu asubuhi.
George Natembeya hako hapo, Boni Khalwale hako hapo, Caleb Amisi hako hapo, Oundo hako hapo. Tumekataa. Tunawaambia nyinyi, panga yenyu ya 2032. Mkitaka hata msikuwe na haraka, panga ya 2052 hiyo ni yenyu. Sisi mtazamo wetu Waluhya, mnisikie leo, tuko tunazika ndugu yetu Sifuna hapa, familia ambayo iko kubwa sana. Walikuwa wanafikiria hatutakuwa na candidate, tuko naye. Sisi 2027 Mheshimiwa Ruto anaonana na Edwin Sifuna macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho, na tutakanyagana, hii dunia haitakalika. Sasa hao ndugu zetu wa panga ya 2032 52, hiyo ni yao, hiyo ni yao. Sisi tuko hapa.
Nimesikia kuna makunguni masangwenya wanajiclaim wao ndio Linda Mwananchi. We are Kenyans. My names are Benedict Otieno Odhiambo Ogutu Onyango. Nasikia watu wananiambia advice ati you should say your name is ati single is Omera, I have five names. My names are Benedict Otieno Odhiambo Ogutu Onyango Musere Jacom 002, the incoming member of parliament, Embakasi East. Kuna kitu moja nataka kuongelelea na nataka kuambia Wakenya.
Mnaongelelea about Linda Mwananchi sana. Mimi nasimama hapa kama ambassador of Linda Mwananchi, the ambassador spokesperson of Linda Mwananchi. Hawa watu wanakuja kuongea hapa ati Sifuna hakuonekana maandamano, ati nao Sifuna hayuko na young people. Let me advise you. Jana party leader Orengo Nyatieng Orengo Kidikubuli alikuwa kwa maandamano. Usikuje Linda Mwananchi kutupanga. Sifuna alikuwa na role yake kwa Linda Mwananchi. Wakati leo Babu hakukuwa kwa rally jana, si ndio? Lakini Babu leo ndiye ametoa watu wote wenye walishikwa kwa maandamano yenye ilifanyika jana. Wakati mwingine anakuja kusema ati akina Linda Mwananchi hawajasimama na Mkenya. Nitauliza pale kotini, Orengo Jim Nyatieng alikuwa hapo, alikuwa kama nani? Party leader of team Linda Mwananchi. Babu Owino ameshinda kotini kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa niaba ya Wakenya walioshikwa jana na mabangawizi polisi wa Kenya. Itakuwaje mtu anakuja kusema ati Linda Mwananchi sijui Sifuna? Sifuna alikuwa na role yake, my brother. Na katika Linda Mwananchi kuna kunguni, kuna mamols. Serikali imejaza NIS Linda Mwananchi, serikali imejaza mamall Linda Mwananchi. Lakini kitu nakubaliana nayo ni moja, hata hao ma NIS mnaweka Linda Mwananchi au mamall mnaweka Linda Mwananchi, wote wanasema one term. Hiyo ndio furaha yangu kama Mkenya. Leo hii kulikuwa na maandamano jana, mapolisi wamepoteza na ule Kenyatta wetu. Kenyatta original alikufa, kuna Kenyatta wetu huyu mfupi, na some activists walishikwa jana. Those pictures are on the magazine, those pictures are on the media, na polisi wanasema hawajui mahali hao watu wako. Kuna wengine wetu wanaongea tu. Mimi saa hii nimetoka Central Police Station to follow up on our brothers wenye walikidnapiwa walirushwa huko. Ya mwisho kwa maandamano ya jana, kuna mama anaitwa Yvonne Okwara mwenye ako tungungua. Kuna mama anaitwa Yvonne Okwara mwenye ako Citizen TV. I want to tell you, Yvonne Okwara, shame on you. Yvonne Okwara jana alisema ati leaders wanakimbia wanawacha wamama wenye walikuwa watoto wao waliuliwa. It is the work of the government to protect every citizen. Yvonne Okwara, kutuletea feelings zako ati hao mama, hata wewe unajua vile walikuwa, ama wewe ulikuwa unaona vitu za kamera zenye unaonyeshwa. Sisi tulikuwa kwa ground. We took care of those mothers. Tuli make sure tear gas haijawafikia. Wakati huo wewe ulikuwa wapi? Ni kufinger point tu mahali makosa iko. Wakati sisi tulikuwa tunafanya maandamano, wewe unapaka makeup. Alafu you come here to sympathize ati you criticize our leaders. We are here to stay and we are ready for anything. And we are giving the Kenyan police 24 hours to produce the three activists. One of them is Mzee Jomo Kenyatta, New Face. Aproduciwe vile between 24 hours. Last but not least, kuna mafununu inasemekana, na hii mambo wacha niongelelee ya mwisho. What Kenyans should know, Linda Mwananchi it's an amorphous movement. Linda Mwananchi, kila mtu amekubaliwa, either kiwete, either nani, mtu yeyote. Ndio kazi yangu mimi kama gatekeeper, the ambassador of Linda Mwananchi. Wacheni kutupandishia moles wengi sana. Lengo la serikali ya Ruto ni kuhakikisha Linda Mwananchi imeanguka. Tunasema kwa kauli moja, presidential candidate wetu wa team Linda Mwananchi ni Edwin wa Kenya Sifuna. Hiyo jina ya Wakenya hatutaki kusikia. Kuanzia leo anaitwa Edwin wa Kenya Sifuna. Mnatuletea ngenge ati Edwin hajasema anaenda kusimama. We Edu, popote ulipo, usiposimama mimi mwenyewe nitapeleka jina yako kwa IEBC.
We must have change in this country. Sio tafadhali, we are tired of the government of William Samoei Ruto. Kazi yake ni kutumia ati oh, Wajaluo wako kura. Wajaluo wagani wako na kura? Wajaluo wagani wewe unaongelelea? Nyanyangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Soso yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Sisa yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Girlfriend yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Bibi yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Tafadhali ochopotie la par gario, kila mtu acheze kwa mlango yao.
Labda kabla hujatoka mzee, hapo jana walisema kwamba serikali ilishinda, maana vijana wengi hakuweza kujitokeza na kuweza kuingia kwenye maandamano.
Yes.
Je,
Number one, emu yetu iliingiana. Wachana na vijana, vijana wangapi? Kwani mimi ni mzee? Hao vijana wangapi unaongelelea? Hao watu ukikuwa kotini leo, look at the people who are arrested. Kwanza it's so unfortunate. Nimekuwa kotini nikatamani kulia. The young people wenye wameshikwa ni watoto wadogo zaidi. Na ukiangalia charges kwanza, hata wacha niongelelee. It's so shameful for the government of William Ruto. Ati inawachaji ati jana wali create traffic, wali block traffic isipite. Jana kulikuwa na traffic tao jamani. Kulikuwa na traffic. They are cooking vitu ili wawapeleke nayo kotini. The main problem ya Kenya, let us agree as young people. There is a clip is circulating online whereby kuna vijana walikuwa wanachapwa wakasema wao ni gunu wa Jalango. It is so shameful. Instead of Jalango absorbing those people, anawatumia kama goon. Jalango mwenye anataka kukua senator. Saa hii Kenya, Mkenya yoyote tembea hapo ukitaka kujua hao watu hakuna kazi wanafanya. Pita hapa City Mortuary, uniambie harufu gani inatoka hapo. Hapo kwa roundabout, enda hapo saa hii, simama 5 hours. Inanuka kama kitu ingine. Yet you have a demagogue person, a dimple person mwenye ako hapa anajiita governor. The outgoing governor. Kwanza kwa saa hii mkiongelelea Sakaja, you must say the word outgoing governor Sakaja. Because we have a governor already, Babu Ongile Owino, who is just waiting for swearing in. So that the first thing yenye Babu atasolve ni kesi alikuwa kama nani? Party leader of team Linda Mwananchi. Babu Owino ameshinda kotini kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa niaba ya Wakenya walioshikwa jana na mabangawizi polisi wa Kenya. Itakuwaje mtu anakuja kusema ati Linda Mwananchi sijui Sifuna? Sifuna alikuwa na role yake, my brother. Na katika Linda Mwananchi kuna kunguni, kuna mamols. Serikali imejaza NIS Linda Mwananchi, serikali imejaza mamall Linda Mwananchi. Lakini kitu nakubaliana nayo ni moja, hata hao ma NIS mnaweka Linda Mwananchi, hao wamall mnaweka Linda Mwananchi, wote wanasema one term. Hiyo ndio furaha yangu kama Mkenya. Leo hii kulikuwa na maandamano jana, mapolisi wamepoteza na ule Kenyatta wetu. Kenyatta original alikufa, kuna Kenyatta wetu huyu mfupi, na some activists walishikwa jana. Those pictures are on the magazine, those pictures are on the media, na polisi wanasema hawajui mahali hao watu wako. Kuna wengine wetu wanaongea tu. Mimi saa hii nimetoka Central Police Station to follow up on our brothers wenye walikidnapiwa walirushwa huko. Ya mwisho kwa maandamano ya jana, kuna mama anaitwa Yvonne Okwara mwenye ako tungungua. Kuna mama anaitwa Yvonne Okwara mwenye ako Citizen TV. I want to tell you, Yvonne Okwara, shame on you. Yvonne Okwara jana alisema ati leaders wanakimbia wanawacha wamama wenye walikuwa watoto wao waliuliwa. It is the work of the government to protect every citizen. Yvonne Okwara, kutuletea feelings zako ati hao wamama hata wewe unajua vile walikuwa, ama wewe ulikuwa unaona vitu za kamera zenye unaonyeshwa. Sisi tulikuwa kwa ground. We took care of those mothers. Tuli make sure tear gas haijawafikia. Wakati huo wewe ulikuwa wapi? Ni kufinger point tu mahali makosa iko. Wakati sisi tulikuwa tunafanya maandamano, wewe unapaka makeup.
Alafu you come here to sympathize and you criticize our leaders. We are here to stay and we are ready for anything. And we are giving the Kenyan police 24 hours to produce the three activists. One of them is Mzee Jomo Kenyatta, new face. Aproduciwe vile between 24 hours. Last but not least, kuna mafununu inasemekana, na hii mambo wacha niongelelee ya mwisho. What Kenyans should know, Linda Mwananchi it's an amorphous movement. Linda Mwananchi, kila mtu amekubaliwa, either kiwete, either nani, mtu yeyote. Ndio kazi yangu mimi kama gatekeeper, the ambassador of Linda Mwananchi. Wacheni kutupandishia malls wengi sana. Lengo la serikali ya Ruto ni kuhakikisha Linda Mwananchi imeanguka. Tunasema kwa kauli moja, presidential candidate wetu wa team Linda Mwananchi ni Wadin Edwin wa Kenya Sifuna. Hiyo jina ya Wakenya hatutaki kusikia. Kuanzia leo anaitwa Edwin wa Kenya Sifuna. Mnatuletea ngenge ati Edwin hajasema anaenda kusimama. We Edu, popote ulipo, usiposimama mimi mwenyewe nitapeleka jina yako kwa IEBC. We must have change in this country. Sio tafadhali, we are tired of the government of William Samoei Ruto. Kazi yake ni kutumia ati oh, Wajaluo wako kura. Wajaluo wagani wako na kura? Wajaluo wagani wewe unaongelelea? Nyanyangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Soso yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Sisa yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Girlfriend yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Bibi yangu ni Mjaluo, ako na kura yako. Tafadhali ochopotie la par gario, kila mtu acheze kwa mlango yao.
Labda kabla hujatoka mzee, hapo jana walisema kwamba serikali ilishinda, maana vijana wengi hakuweza kujitokeza na kuweza kuingia kwenye maandamano.
Yes.
Je,
Number one, emu yetu iliingiana. Wachana na vijana, vijana wangani? Kwani mimi ni mzee? Hao vijana wangani unaongelelea? Hao watu ukikuwa kotini leo, look at the people who are arresting in. So that the first thing yenye babu atasolve ni kesi.
Okay, ladies and gentlemen, hope you are doing well, and let us talk fact in this channel. So guys, I always say that the relationship between Nyanza people and Western people, that relationship or that marriage was strong, and that marriage, I think watu walidhani kwamba no one can break that marriage and divorce cannot appear anymore. But as we are talking now, marriage splitted into two and divorce appeared. Three divorces were righted, three papers of divorce zikatoka. When I talk the relationship between Nyanza people and Western people, I talk because I know that that relationship was strong and everyone thought that that relationship cannot, will not, and can ever be broken. And who make that relationship to be broken? I want to tell you fact that the relationship breaker in that marriage was none other than President William Ruto. And William Ruto has a reason behind it why he decided to break that marriage. ODM, since I can say that 20 years ago, Western region supported ODM fully and 100%. They got supports in that area. But as we are talking now, I don't think if ODM will get any support from Western region. Why? Because as we are talking now, ODM or their sons Edwin Sifuna was kicked out in the party as a SG, and they decided to choose someone to sit on that chair of SG, and that makes the people of ODM and those that marriage to be weak, shake, and even earthquake Came and sweep or swap the marriage. So guys, as we are talking now, people from Western, they decided to tell Edwin Sifuna is a high time to join or to form his and own party and start pushing to make sure William Ruto is going home comes 2027. And something that I want to tell you is that comes 2027, if those that I repeated three times, that means that it has something sensitive there. So if a Western region will choose Edwin Sifuna as a running mate, as a presidential candidate comes 2027, and to choose someone to be running mate, I think William Ruto has hard time because not only Western people but also Kenya at large, they decided to follow Edwin Sifuna and to support Edwin Sifuna fully. And let us talk fact. Western region has something like 3 point something votes, registered votes. Then each and every time Western wamekuwa wakipiga kura zilikuwa zinagawanywa, opposition they took 50, then government took 50. But if Edwin Sifuna will be in ballot, I think for the first time Western region they will vote block, and even Mount Kenya will vote block. Mount Kenya has something like 6 or 7 million votes. Then add for the Western region, that is 3 to 4, that it will end up to be 9 or 8 million. So 9 or 8 million, say that Ukambani, yes, Mpua, Mombasa to divide into two, Ukambani divide into two. So do you think that William Ruto will manage to be the president in comes 2027? So that is my I can say that my opinion towards 2027 presidential election, because people from Western now, as we are talking now, wanasema ya kwamba no matter what happened, they will stand with Edwin Sifuna and they will support Edwin Sifuna and they cannot leave their own son. But wanasema ya kwamba uhusiano wao uliokuwepo miaka na miaka ambao Raila Amolo Odinga alitengeneza miaka na miaka umeweza kubomoka. And that's why I always say that the relationship that umebuild or you builded your relationship more than 20 years, do you know that it can broken even a single second? And that's why utaona kwamba Raila Amolo Odinga alitengeneza uhusiano miaka na miaka baina ya Luhya and Luo, but as we are talking now imeweza kuharibika within a second or within a day. So guys, people from Western, they were ready to stand with Edwin Sifuna. What about you, where you are? Are you ready to support Edwin Sifuna as a presidential candidate comes 2027? Give me your answer in comment section, and may God bless you so much. For the last time thing I want to tell you that remember to sub, remember to like, and remember to share this video, because sometimes you watch my video, you forget to subscribe, to like, and even to comment. For the returning viewers, God bless you so much. Then the last thing, unity is the backbone of our country. Spread unity, spread love, and spread peace wherever you are. Yours, MIKEANN'S Reaction. God bless you.